Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge, mbunge matarajiwa wa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kusema kitu kimoja. Na ninarudia. Ninarudia, ninarudia. Ninarudia tafadhali. Siasa ya Muluya na Mjaluo lazima tukue very very careful. Siasa ya Muluya na Mjaluo. Nataka muangalie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo amekontroliwa hadi amefika 78 years. Kama bado anakontroliwa tu. Hata 2027 hapati, ataenda retire kama hajakuwa president wa Kenya. Na anakontroliwa. The same same wenye wana control Kalonzo wameanza kucontrol Matiang'i. Wameanza kucontrol Natembeya. Wameanza kucontrol Babu Owino. Wameanza kucontrol Sifuna. My friend, tuache kupapaswa. Rally ambayo ilijaa nani? Kitengela. Watu ilibebwa from Nakuru. I know them. Tulia, tulia baba, tulia bro. Ngoja. Ngoja. My friend, my friend. Tulia. Tulia my friend. Kama wewe ni hekla, wewe ni hekla kwa sababu akili yako ni empty. Ndugu zangu, nataka muangalie, tulia, tulia bro. Tulia. Nataka uangalie kwa sababu unasema nyonyo na ujui. Angalia wale wote. Kuna wasichana wanne. Tulia bro. Najua uko na nyega ambayo inakusumbua sana. Angalia wale ambao wasichana wanne walivaa sisi Sifuna, wanatoka wapi? Kaunti gani? Wanatoka wapi? So ng'ombe ako hapa ananiambia nyenye na jui.
Ajui, achana na yeye.
My friend.
Just noisemaker.
My friend. Angalia wenye walisema Sifuna, then wana control we Muluya uko hapa, Sifuna is a hero. 27 anaenda kuosha vyombo kwake. Nimekuhakikishia. Nimekuhakikishia. Kama Kalonzo Musyoka amekontroliwa hadi 78 years na hata chaguliwa 2027, nimekwambia leo.
Hata na dawa.
Hata na dawa. Ndugu yangu Muluya na Mjaluo, tuache ujinga na tuache ukiritimba. My friend, ile siku tutawacha binafsi, Muluya apende Muluya mwenzake, Mjaluo apende Mjaluo mwenzake, tutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tutakuwa. But hiyo jinga, mimi Bukusu, mimi Munyala, mimi mtu wa Siaya, mimi mtu wa Kisumu, my friend, hata na dawa hamtapata. Ndugu yangu, punguza ujinga kwa sababu akaliuza ng'ombe akasomesha ng'ombe. Na ukiendelea kukua ng'ombe, tutakutoa ng'ombe sahi kwa lazima ndio ukuwe binadamu.
Nyinyi ni nani?
Ndugu yangu, ndugu yangu, ninarudia, ninarudia, ninarudia na hii ninarudia. Hatuwezi kuwa wajinga zaidi ya miaka 50 Kenya. Muluya na Mjaluo na Mkamba na Masai na Mpwani. Hatuwezi. Hatuwezi ndugu zangu. Ni nini imebadilika leo? Watu wananunuliwa sehemu fulani kujaza rali, watu ambao walikuwa against wao wanajaza rali ili waone kwamba Sifuna na hero. My friend, Martin Sukuka amekufa kama hajatimiza lengo ambalo alikuwa anataka kutimiza kule Western. Raila Odinga marehemu amekufa kama hajatimiza lengo ambalo alikuwa anataka kutimiza. Then Sifuna ndiye atatimiza.
Hawezi.
Sifuna ndiye atatimiza.
Hawezi.
Sifuna ndiye atatimiza. Sifuna ndiye atatimiza. Sawa sawa. Ndugu yangu, nataka tena wajibu tena rais. The reason why Mjaluo na Mluya wako Nairobi na wana kazi kwa sababu hatuna masikio ya kusikiza. Tunadhani ya kwamba kukuwa rais ni kutoka hapa, unatoka kwa nyumba yako unaenda kukojoa kwa choo then unarudi kulala. Once hatuna resources. Hiyo namba ya kwanza. Huwezi kuwa rais kama huna pesa. Huwezi. Two, huwezi kuwa rais kama huna numbers wa kura. Huwezi ndugu zangu. Huwezi. Vitu mawili lazima ukuwe nayo ili ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Pesa na kura. Sifuna alisimama kwao hata 2027 sasa amejulikana. Mrudishe kaka nini Bungoma aende asimame governor. Si amefika makende yake imemtosha. Wewe pia anapita. Mrudishe Bungoma simame.
Ataangushwa mapema.
Ndugu zangu, ndugu zangu, tusinunuliwe Viongozi wetu ambao wako na maono na Kenya kwa saa hii, kwa sababu wanataka malengo yao ya 2027 ikishapita, wameondoa Sifuna, sio senator, sio mbunge.
Si ya party.
Ametoa Babu Owino, sio governor, sio mbunge. Then wanaanza kujipanga wao kwa wao, 2032 wanaingia kwa power tena. Na hiyo ndio lengo inafanyiwa. Ni nini imebadilika? Tom Mboya alikuwa tena, alikuwa na akili. Sifuna hana akili kushinda Tom Mboya. Ndio maana bangi inakusumbua hapo bro. Ndio maana bangi inakusumbua kwa sababu kama una history, ndio maana bangi inakusumbua kwa sababu hata babaka alizaliwa mbele ndiye anayekuzaa. Ndugu zangu, ninarudia na hii ninasema, Muluya na Mjaluo, kama mtajipanga tutapangwa vilivyo, na wameanza kutupanga, wameanza kutupanga vizuri. Sisi tumekuwa chombo ya kuwaweka kwa mamlaka, kisha wakitaka divide wanaleta pesa pande hii, tunachukua pesa zao, then wao wanajipanga wanakuwa tena kwa serikali. Na hiyo ndio sasa imeanza. Ndugu yangu, ninarudia na ninarudia, Sifuna kuchaguliwa Nairobi kama seneta itakuwa ngumu kama kwenda mbinguni na baskeli. Waliwa ni wengi, hata mimi najua. Najua ni mtoto wenu. Sasa ndiye nimejua kwa mtoto wenu. Bungoma hakukuwa mtoto wenu. So Nairobi ndiye Sifuna amekuwa mtoto ya Waluhya. Sawa sawa. Ndugu yangu Muluya na Mjaluo, ninarudia, kudeal na mtu ambaye anaitwa Mkikuyu na Mkalenjin sio 1 plus 1 ndugu yangu. Sio 1 plus 1. My friend, inahitaji hesabu ya marefu. Leo hii Oburu ni mbaya. Leo hii hao wengine ni wazuri. Nataka mjiulize, tulikuwa na Musalia Mudavadi na bado hako. Alikuwa anasikika, tafadhali. Alikuwa anasikika. Leo hii ninarudia, kukua kwake president wa Jamhuri ya Kenya itakuwa ngumu tena kama kwenda mbinguni na baskeli. Kwa sababu wali manage kucontrol Musalia Mudavadi, wali manage kucontrol Wetangula, na wakamanage kucontrol Mheshimiwa Raila Odinga, wakamanage kucontrol Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ndugu zangu, ninasema na ninarudia, lazima tupige sabu namna Muluya na Mjaluo watabaki pamoja, watainuana, wataenda kwa njia moja kwa manufaa ya jamii yao. Ya mwisho nasema, saa hii Muluya na Mjaluo wanapigana kivyao. Leo hii ukienda pwani ya nchi ni mbunge moja tu ndiye anapinga kiongozi wao. Kwa sababu gani? Joho alijua ya kwamba kuna siku moja yeye kama Ali Hassan Joho atakuwa kiongozi wa pwani kama Ronald Ngala. Akatulia, aliyekuwa waziri Najib Balala akajiondoa kwa siasa. Mheshimiwa Raila Odinga akajiondoa. Sasa akijiangalia pwani, ameconvince kaunti zote sita inamuimba kama Joho. Muluya Mjaluo, bado kuna Muluya wa Siaya. Ukienda Western bado kuna Maragoli, kuna Mnyala, kuna Bukusu, kuna Mteso. Bado wanapigana kwa hao ya kwamba mimi kama Mteso siwezi ongozwa na Bukusu. Wakati pwani ya nchi Mheshimiwa Ali Hassan Joho ameweka viongozi wao pamoja, wanaimba lugha moja kwamba tukienda kwa meza lazima tusikizwe kama watu wa nini? Watu wa pwani. Umesikia ng'ombe vile na BF? Umesikia ng'ombe vile na BF? Sasa Mteso sio Mluya. Umesikia vile anazungumza? Umesikia vile anazungumza? Ndugu zangu, hiyo ndio sababu kuu itafanya Muluya na Mjaluo kupata deputy president elect na president. Ndugu yangu, ni ngumu kwa sababu hatujui nini tunataka. Kwani pwani ya nchi ni kabila moja? Si kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna Wadigo, kuna Wagiriama, si wako wote. Kwa nini wasiseme Joho si Mudigo? Kwa sababu wanajua ya kwamba Joho akibargain on behalf ya pwani wanapata yale wanataka. But unapata Muluya na Mjaluo wanaanza kusemeka sasa kwamba mimi ni Bukusu, mimi ni Maragoli. Hizo haitatusaidia ndugu zangu. Kama tunataka kusikizwa na Mlima Kenya, kama tunataka kusikizwa na Rift Valley, lazima tuzungumze one language.
Tuache hizi mambo dogo dogo, mimi ni Bukusu, mimi sijui Maragoli, wachana nayo. Hii haitatufanya sisi tupate Kenya tunataka Kenya. Na ninarudia, namna wamemanage Kalonzo hata kuwa president Kenya, watamanage Muluya, watamanage Mjaluo. Kwa sababu sisi wenyewe hatujatambua ya kwamba serikali ni nini na faida ni nini. Leo hii Joho ako kwa serikali. Joho azungumuzi. Joho anafanya bidii kuweka wapwani kwa kikapu kimoja na ame succeed. Leo hii bado tunajivuruta sisi maeneo ya magharibi ya Kenya, bado tunatafuta supremacy. Nani ndani yako na power? Nani yako na followers? My friend, ninarudia. Kama walimanage Oginga Odinga, huyu Sifuna. Hiyo ndio swali nauliza.
Super Senator.
Huyu ndio nauliza.
Super Senator.
My friend, kama walimanage kijana wa Malwa, huyu Sifuna.
Super Senator.
Ndugu zangu, narudia. Muluya, Mjaluo, inahitaji tukue na akili ya uongozi, si akili ya maandamano, na si akili ya kurusha mawe. Leo hii kusema mambo ya maandamano, watu wa pwani hawatakusikiza kwa sababu wanataka kunegotiate kwa hii serikali, aidha upinzani aidha serikali, wanataka kunegotiate kama wapwani. But tunapata sasa tumetengwa, wapwani wamejiondoa kwa hii mambo yetu, bado sisi tunang'ang'ana vyetu. It is high time tujue uongozi ni nini. Ukiwa ndani ya serikali, behave kama mtu ndani ya serikali. But hii kichwa, mimi ndio Sifuna, utaenda kuosha vyombo na mimi ndio Sifuna.